Kwa hiyo mimi kwa kweli nilikuwa niko safari na nililazimika kurudi kwa sababu mbili. Kwanza, Saashisha ni ndugu yangu, ni kiongozi wetu, na mimi napokuwa na maswahibu pamoja na makando kando mengine haachi kunisindikiza, haachi kushiriki na mimi. Kwa hiyo mbali ya masuala ya kisiasa, Saashisha ni mdogo wangu ambaye tunaheshimiana. Na wakati naingia mahali hapa nilipata bahati nikamkuta Sabaya anazungumza. Sasa Sabaya naye ni mdogo wetu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Na kama mnavyojua misiba inatufanya wote tuwe wamoja, tunyenyekee kwa pamoja, na inatusababisha saa nyingine tunakuwa na urafiki wa mashaka. Ndugu yangu Sabaya, pole, kwa sababu kwa kweli sijakuona siku nyingi. Nilikuta unaelezea kidogo namna ambavyo ulipitia katika maeneo fulani. Sasa na mimi vile vile ni graduate. Na mimi nimepitia hivyo hivyo kwa taratibu tofauti kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkajiweka kwenye nafasi yangu, nimekaa katikati ya CCM yote hapa. Wakati nakuja kutoa salamu, namwambia naibu waziri mkuu mstaafu mheshimiwa, nikawatandike kidogo. Hawa wote ni rafiki zangu, ni kaka zangu, ndugu zangu, tunashirikiana kwa kila njia. Nachojaribu kukifikisha kwenu ndugu zangu ni kuwatia moyo familia na kuambia ndugu zangu waombolezaji wote, kuna maisha nje ya siasa. Taifa hili ni letu sote. Unyenyekevu tunauonyesha hapa leo, tuishi nao kila siku. Tunahitajiana. Wale walioko kwenye madaraka, wenye nafasi za maamuzi, wenye nafasi za uongozi, wasimame katika misingi ya kuhakikisha haki inatendeka katika taifa, ili kila mmoja katika taifa letu akawe na sura na tabasamu katika uso wake. Sasa nikisema mnafikiri nasema uongo MBOWE, lakini Sabaya tumeshamsamehe kabisa watu wa Hai. Maisha lazima yaendelee, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu yangu Saashisha, ukiniona hata nyumbani njoo kahawa nitakupa. Sabaya, sorry. Hata nimekuwa nakuja hapa kana Mshombo, sasa unakwenda kunitandika. Nikamwambia hapana, si mimi sio mtu wa namna hiyo, wala sina visasi. Roho yangu ni nyeupe kama ambavyo iko siku zote. Kwa ndugu yangu Sabaya, nisikie amani. Mimi nimeshakuombea amani kwa watu wa Hai siku nyingi sana. Na wale ambao wako hapa tuendelee kumsamehe Sabaya, kwa sababu hata sisi tulioko hapa wengine na sisi tuna dhambi zetu. Tukitambua hilo kwamba kila mmoja katika nafasi yake naye ni mdhambi, tutakuwa tunaiishi ile sala tunahubiri kila siku, Mungu atusamehe kama sisi tunavyo nini tunawasamehe waliotukosea. Kwa tusikae tukamwona fulani ana dhambi kuliko mwingine. Kila mmoja ana dhambi kwa kipimo cha Mungu wetu.